Pius. Pius.
Na?
Vipi ndugu yangu, kuna tatizo?
Ni kweli mtumishi. Aisi si salama kabisa. Unajua kuna majanga, ni siri yangu jamaa yangu. Ni siri yangu mtumishi. Kuna kitu kimenitokea huko mpaka nimesahau mpaka Biblia yangu.
Unawezaje ukaacha Biblia huko nyuma wakati ndo imebeba neno la Mungu?
Kuna binti ndugu yangu nilikutana naye nikaanza kumtongoza, tukakubaliana. Yaani awe mchumba wangu au mpenzi wangu. Sasa leo tumekutana hivi, akataka ni Biblia niweke pembeni kabisa ndio tusalimiane. Ndio tukatokana ugomvi ugomvi ugomvi, akanivuta. Kunivuta hivi ndugu yangu. Bana mtumishi, yule binti amegeuka vibaya mno. Yaani sura ya fisi imekuja ya paka ya, yani ni vibaya, nikakimbia nikatimua mbio. Sasa ndugu yangu aisee, kwa kweli kwanza hapa sina amani kwanza hapa.
Cha kukushauri, twende tuifuate ile Biblia. Maana lile ndo limebeba neno la Mungu. Sasa ukiliweka pembeni sawa na kumweka Mungu pembeni. Ushauri wangu twende tuifuate. Mtumishi wa Mungu nakushauri vile, twende tuifuate.
Sasa ndugu yangu Jay.
Naam.
Ni hivi. Mimi nimeshawataarifu muda mrefu kwamba mambo ya Biblia achana nao, tupigeni sigara kwenda mbele. Ina maana huyu kama ametokewa na jini lolote mwanangu, kwa fegi mwanangu alipiti.
Alafu na wewe vitu vingine vya serious uvichukulie serious kama vilivyo.
Mimi mwenyewe hapa
Usilete matani kwenye userious. Mtumishi wa Mungu, twende tuifuate Biblia.
Mimi mwenyewe hapa nipo serious yani.
Achana na
Sio kwamba muachane na mimi, ina maana mimi ndo naenda kuwakomboa kule.
Kama unaenda twende.
Jini asogei kwenye fegi.
Maimuna,
Husna,
nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Najua unaniamini na ninakuamini. Kuna kijana mmoja nataka umdhibiti asiguse Biblia. Na hiyo Biblia uilinde.
Sawa Husna dadangu, nitailinda na huyo kijana hataigusa.
Najua utafanya kazi na tutafanya kazi bega kwa bega.
Sawa Husna, nimekuelewa. Kwa ruhusa yako unaweza ukaniruhusu niondoke?
Unaweza ukaondoka.
Pius. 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 Pius, najua unachofuata. Umefuata ile Biblia ambaye dadangu alikukataza usiichukue. Sasa basi, nakupa onyo, usiendelee kuifuatilia hiyo Biblia kama unampenda dadangu Husna.
We dada kama nani kwanza unatuzuia kwenda kuichukua Biblia? Nakuuliza we dada kama nani wewe?
Mimi ni mdogo wake Husna. Naomba mniyazingatie yale ambayo nimewaambia. Kwa heri.
Hodi. Hodi mzee. Karibu karibu mwenyekiti.
Eh baba, Asante.
tupo. Karibu mwenyekiti.
Asante sana mzee.
Tupo kabisa.
Asante.
Tupo.
Sasa mzee.
Eti mwenyekiti.
Kuna siku moja Mzee JJ alikuja hapo kwenye ofisi yangu pale.
Naam. Pale ofisini.
Akaja anasema kwamba kuna vijana wake walikuwa wakija kwake, lakini walisumbuliwa sana mle njiani na jini.
Jini?
Ndio. Sasa alipokuja hapo nikamwambia sasa wale vijana wake mzee hawakuzulika. Naye sasa yule mzee naye kaja juu akasema kwamba mwenyekiti wa kitongoji, mimi nataka nikalipize kisasi.
Akalipe kisasi kwa nani?
Kisasi ambacho alichokuwa anasema kwamba akalipize kisasi ni kwa yule mtu ambaye aliyemfanyia wale vijana wake wakimbizwe na jini. Sasa nikamwambieje, naomba nakupa ushauri usiende kulipiza kisasi. Kaja juu tena akanitia aibu sana, akanisahau kwamba mimi ndio ni nani katika kiushauri, na alinichagua mwenyewe, akanikataa yote haya. Basi na mimi nikamwambia sawa. Sasa kama we mzee unalioneje hilo? We ni mzee maarufu.
Mimi pale mwenyekiti, cha kukushauri na kuomba ukae kama mwenyekiti. Kijiji hiki au kitongoji hiki una siku nyingi sana unakiendesha. Sawa, mimi ni mzee maarufu, lakini nakuomba uliangalie kama kiongozi. Kwa maana ipi? Kama jini limeshaingia humu vijijini, kuna mtu ana majini, lazima umjue wewe mwenyekiti. Kama mwenyekiti atatusumbua. Ifanyie mipango kwa njia ambayo unaijua kama mwenyekiti, tutashirikiana.
Sasa mzee, mimi cha kukuomba, nenda kamwambie yule mzee JJ mje naye kule ofisini kwangu ili tuje tuyazungumze na kulimaliza hili tatizo.
Sawa mwenyekiti, nimekubali. Nitamtafuta mzee JJ nimwambie tuje ofisini kwako. Wakati nikimpata nitakupigia simu.
Tashukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Karibu, tupo tu.
Asante.
Hata siku nyingine hamna shida.
Asante sana.
Ngoja nikusindikize.
Haya.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Mama Thomas, Mama Thomas,
Hey.
Njoo.
Na mume wangu napenda singlet.
Unajua mke wangu, mambo ya kukaa na hizi ndo zangu. Hata kabla bado sijakuoa zilikuwepo hizi. Sinajua bwana nilikuleta kwenye familia tajiri.
Baba Thomas, Nimesikia sauti inaniita huko ndani, nilikuwa napanga panga nguo.
Ndio.
Sasa nimekuita mke wangu.
Ndio.
Unaikumbuka hiyo siku? Kuna siku moja ulinisumbua sana. Ulitokezwa na ndoto. Unaikumbuka?
Ndio.
Unajua sisi wafanya biashara ninatakiwa niwe na waza neno moja tu la kutafuta hela. Kiliniuzi sana kile kitendo. Baada ya kuona kwamba niende kwa mganga, shangaa mke wangu kaniambia neno ngumu sana. Unajua juaje? Kaniambia kwamba mke wako anasumbuliwa na ndoto mbovu za watoto wenu. Mna watoto walishatoka nyumbani kwenu kwenda kutafuta ndugu yao, babu yao. Kweli si kweli? Mpaka niliinama mke wangu.
Baba Thomas, lakini siku ile nilikuwa nakwambia kweli, ukachukulia masiara, ukanasema kwamba eti ni malaria. Umejionea mwenyewe.
Kumbe siku ile yalikuwa sio malaria. Nimeenda kujionea mimi mwenyewe sasa. Kumbe nilishakaoa jembe lenye akili. Lakini twende kwenye mada.
Ndio.
Nikamwambia mganga, sasa solution ni nini? Akasema nitakupa dawa, utaenda nyumbani ukaitumia hii dawa. Ukifika nyumbani, chemsha maji, cha kwanza hicho unywe. Utakapomaliza kunywa wewe na mke wako atakunywa, lakini utatumia maji ya moto wewe kama mwanaume mwenye familia. Mama watoto yeye atatumia maji ya baridi. Kuna dawa aina hizi nyeupe na nyeusi. Sasa nyeupe nitatumia mimi kwa maji ya moto, lakini ile nyeusi utatumia wewe kwa maji ya baridi. Unapotumia sasa ile dawa, simeweka kwenye kikombe, unasikiza kwa makini?
Nakusikiliza mama.
Ukiweka vile kwenye kikombe, ukianza kunywa, sawa, unaita watoto wangu, unanisikiliza?
Niko makini sana.
Unarudia tena mara ya pili, watoto wangu. Unarudia tena mara ya ngapi?
Mara ya tatu.
Unakunywa, watoto wangu. Sawa. Na mimi vile vile nitataja watoto wangu kuwaita.
Ulitumia busara sana na umefanya kitu cha maana sana kusudi tukomboe watoto wetu. Mimi niko pamoja na wewe.
Kwa kuwa umekubali nilivyokubali mimi kwa mganga, sasa nenda mle ndani, ile dawa ipo kwenye juu ya TV. Ile TV ile kubwa ambapo watu tunaangalia wakati tumeshatulia.
Ndio.
Ipo pale juu dawa hii. Na uzingatie masharti kama nilivyokuelekeza. Sawa mama?
Masharti nitazingatia kwa sababu nataka tuokoe vijana wetu.
Mchawi namba 1. Mchawi namba 2. Mchawi namba 3. Leta wimbo.
Okuzimu titimela poloti.
Tuhonge.
Okuzimu titimela poloti.
Tuhonge.
Okuzimu titimela poloti.
Tuhonge.
Okuzimu titimela poloti.
Tuhonge.
Okuzimu titimela poloti.
Tulia. Panga mstari. Natoa maagizo. Mchawi paka. Nashukuru sana. Nataka uhakikishe hakuna mtu anayekula nyama kwake. Ukiona mtu amechinja hata kambuzi, kambadilishie, kamwachie nyani, leta nyama kilingeni, tunakula. Hiyo ndio kazi yetu ya wachawi. Mchawi nyoka.
Nataka uhakikishe ufuatilie matukio yote ya hapa kijijini. Sawa?
Sawa mkuu.
Kihelehele wale wanaojifanya kihelehele, leta hapa kilingeni yale maneno wanayoongelea kule, na ninataka uhakikishe ukaniletee zile nyayo za mchungaji. Nina hamu naye sana. Mchawi Kicheko. Nataka uhakikishe wafanyabiashara wote hakuna anayeingiza shilingi kwa siku, hata kama mauzo yake ni 100,000. Jioni akija kwenye mahesabu 20,000 zote tumepita nazo, leta hapa kilingeni. Kila siku tunakula nyama, ndio raha ya uchawi. Mnaweza mkakaa. Naamini kila mmoja ameshika maagizo niliyemwagiza. Kwa hiyo kila mmoja akatekeleza majukumu yake. Mchawi paka, mchawi nyoka, mchawi Kicheko.
Ilasi. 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 Be mama.
Njoo hapa. Sasa Kilesi, Nataka nakutume dukani ukanunue maharage na chumvi na sabuni na kibiriti.
Ndio.
Unasikia?
Ila mama, sio nakutume. Sema nikutume. Kwa mama mchele tuongezei.
Mchele unatosha. Chukua hii hela uwahi.
Baba Rebeka, ni nini unachokifanya hapo?
Mama Rebeka, vitu vingine sio vya kuuliza. Hapa ni kwangu, niache nifanye kazi ninayoijua mimi.
Sawa mume wangu, najua unachokifanya wewe. Mimi nimo tu ndani.
Babu, unafanya nini hapo babu?
Mjukuu wangu, nilienda kwa mganga nikapewa dawa ya kulizuia lile jini lisiwe linawatokea tena. Kumbukeni wajukuu zangu, niliwaambia hivi, hiyo kazi niachieni mimi, ndo napambana nayo. Yaani nyie muwe salama kabisa.
Haina shida babu, ngoja sisi tuingie senta. Oh, Masanja. Masanja. Twende babu. Babu sisi tukatembele.
Haya.
Kaka, mambo?
Salama dada yangu, karibu.
Asante. Kuna maharage?
Ndiyo.
Kilo shilingi ngapi?
2000.
Ah, chumvi?
1500.
Sabuni pakiti moja na soda moja.
Nakuona unapiga kazi vizuri sana.
Kama kawaida mdogo mdogo.
Kweli kabisa.
Aise. Bwana Moso. Bwana, kuna shida ambayo inaniumiza sana moyoni mwangu. Kila nikiuza hapa nauza hata vitu za gharama 300,000, unakuja kupiga mahesabu jioni unajikuta kwenye dulo imo 20,000 tu. Yaani nashindwa kujiuliza sijui ni kitu gani ndugu yangu. Naomba nishauri hapo.
Sasa na baba yangu mdogo na yeye alikuwa anasumbuliwa sana na hilo tatizo.
Sawa sawa kabisa.
La kuuza, lakini akija kupiga mahesabu pesa naziona zinapelea. Lakini kuna mtaalamu mmoja alienda akamsaidia hayo mambo yakawa yameisha.
sawa sawa We.
Na huyo mtaalamu sio wa mbali sana, wa humu humu kijijini kwetu.
Sawa sawa.
Anaitwa Mganga Maloli. Kwa hiyo kama uko tayari na wewe, naweza nikakupeleka kwa huyo mganga.
Safi kabisa. Ndio maana urafiki wetu uko vizuri, hauna majungu, unashauriana mambo mazuri mbalimbali. Sasa tunafanyaje ili na mimi unipeleke huko?
Kesho mimi nina kazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe njoo kesho kutwa, mimi kesho kutwa sina kazi.
Sawa sawa.
Uje muda kama ya saa ngapi hivi, saa 6 mchana utakuja nikupeleke kwa huyo mganga.
Sawa sawa kabisa.
Nasikia Bwana Moso.
Ndio.
Ushauri uliompa ni mzuri sana. Sasa hiyo kesho na mimi nipigie simu niwasindikize.
Sio kesho, ni kesho kutwa. Kesho kutwa nitakupigia. Haya.
Mjukuu wangu, umeniita nikusaidie nini?
Ni kweli babu, nimekuita. Nataka unipe ruhusa niende nikamsalimie mama, ila nitarudi.
Ni sawa mjukuu wangu, lakini ukumbuke kwamba mama yako yuko chini ya ardhi ya bahari.
Ndiyo babu, nafahamu. Na huko ni nyumbani. Tawai kurudi, maana nataka nimwangushe mzee JJ. Nataka ruhusa yako babu.
Sawa mjukuu wangu, unaweza kuondoka.
Ndugu watazamaji na wapenzi wa channel ya Box Zito Films, mimi naitwa Meshack Sospita Mwinamira, nipo ni msimamizi wa Box Zito Films, lakini pia ni mtunzi wa tamthilia mbalimbali ambazo zipo katika Box Zito Films. Ndugu wa mashabiki, tunaomba kwa jitihada zenu na nguvu zenu zote mshughulike katika kufuatilia tamthilia mbalimbali ambazo zitakuwa katika hii channel ya Box Zito Films. Tunahitaji support yenu, tunahitaji msubscribe, lakini pia tunahitaji sponsorship kutoka katika watu mbalimbali wa ndani na nje ya Tanzania. Nguvu yenu Kazi zetu, kazi zetu, nguvu zenu. Tunaomba ushirikiano wenu kwa kila jitihada ambazo tunafanya. Kwa mawasiliano piga simu namba 0786228958.